Praise the Lord. Amen. Nashukuru Mungu kwa sababu ya uaminifu wake katika maisha yangu. Nimeokoka, bado wananitawala. Nimeona akiwa katika upande wangu. Sijaghairi kumfuata. Kama vile ambavyo mwimbaji mmoja alisema ya kwamba sijaona chochote cha kunifanya nikaweze kurudi nyuma. Hata kama majaribu yamekuwa mengi, nashukuru Mungu kwa sababu ameniwezesha kusimama na kutokea bado nikikiri ukuu wake. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Amen. Leo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya ili tukaweze kusikia kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema kuhusu ama ujumbe wangu siku ya leo kulingana na vile ambavyo Bwana amenielekeza ya kwamba anataka tumjue at a personal level. Hallelujah. Praise the Lord. Nimesema hayo kwa sababu mimi kwangu sahi hata kama naweza ambia Deacon Amos anipatie funguo ya gari, kuna mahali hawezi nituma, lakini anaweza tuma mke wake. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini? Ushirika, uhusiano mwema. Praise the Lord. Nimekuja kusema ya kwamba Bwana amenituma na ujumbe ya kwamba huu sio wakati wa kusikia ya kwamba Mungu anaitwa mfalme wa wafalme, lakini wewe hauna ufahamu. Unafaa kumjua wewe binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni miujiza ambayo ametenda, inafaa hiyo miujiza iwe inatendeka kwako. Praise the Lord. Praise the Lord. Ili ukaweze hata unapoongea vile ambavyo saa hii sina maneno mengi ya kuongea kuhusu Deacon Amos, lakini Mon Amos akikuja anaweza fanya mambo mengi sana, ama anaweza fanya tujue details za Amos nyingi sana, zingine hata za siri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu mimi kuko na hiyo gap, hatujashikana vizuri ama hatuna that deep relationship, kuna mambo ambayo siwezi nikayaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Today the Lord is challenging us that it is our time to know him as a personal level. At a personal level. Hallelujah. Na tutasoma neno ambalo litatuelekeza na ili tukaweze kuelewa kusudi la Mungu. Na wakati huu ni wakati ambao ni mgumu sana, sababu wakati ambapo unasikia zile ujumbe ambazo zinaachiliwa, wakati mwingine unajaribu kufikiria ni nini hicho ambacho Mungu ananena, lakini yule ambaye aliye na sikio ataelewa kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka kusoma katika Second Chronicle chapter number 7, Maũndũ ma Matukũ ma Tene 7, 11 to 22, na kisha nimesema Second Chronicle chapter 7 verse 11 to 22, na kisha tutasoma katika Jeremiah chapter 9 23 and 24. Na nataka muelewe hivi, katika hili neno ambalo ninasoma tunaona zile vitabu ambazo ziko katikati ya Second Chronicle mpaka kwa Jeremiah, ili uelewe kile ambacho Mungu alikuwa ananena. Ananena wakati huu, lakini inakuja kutendeka miaka mingi ambayo imepita kwa sababu ya watu kukosa kuelewa kile ambacho Mungu alikuwa anasema. Second Chronicle chapter number 7, verse number 11 to 22.
Ninasoma Biblia ya NIV. I know that God is going to bless us. Tasoma kwa haraka sana na tutabarikiwa. When Solomon had finished the temple of the Lord and the royal palace, and had succeeded in carrying out all he had in mind to do in the temple of the Lord and his own palace, the Lord appeared to him at night and said, Usikize hapa vile ambavyo Mungu wanajibizana na Suleimani. I have heard your prayer and have chosen this place for myself as a temple for sacrifice. When I shut up the heavens so that there is no rain, or command locust to devour the land, or set a plague among my people, if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then will I hear from heaven, and I will forgive their sins and I will heal their land. Now my eyes will be open and my ears attentive to their prayers offered in this place. I have chosen and consecrated this temple so that my name may be there forever. My eyes and my heart will always be there. Bwana Yesu asifiwe. Note verse 17. As for you, if you walk before me as David your father did, and do all I commanded and observe my decrees and laws, I will establish your royal throne as I covenanted with David your father, when I said, you shall never fall to have a man. You shall never fail to have a man to rule over Israel. But if you turn away and forsake the decree and command, note that I have given you, and go off to serve other gods and worship them, then I will uproot from my land. I will uproot Israel from my land, which I have given them, and will reject this temple, which I have consecrated for my name. I will make it a byword and an object of ridicule among all people. And though this temple is now as imposing, all who pass by will appeal and say, why has the Lord done such a thing to this land and to this temple? People will answer, because they have forsaken the Lord, the God of their fathers, who brought them out of Egypt, and have embraced other gods, worshipping and serving them. That is why he brought all this disaster on them. Jeremiah chapter 9, verse 23. Allow me to start from verse 22. Okay, 23, sorry. Jeremiah chapter 9, verse 23 and 24. This is what the Lord says. Let not the wise man boast of his wisdom, or the strong man boast of his strength, or the rich man boast of his riches. But let him who boasts about this, note this, that is where our theme is coming from, that he understands and knows me, that I am the Lord who exercise kindness, justice, and righteousness on earth, for in this I delight, declares the Lord. May the Lord bless his word. Bwana Yesu asifiwe. Nimetangulia kusema ya kwamba wakati ambapo unasoma hili neno, tunapata ni wakati ambapo Suleimani, wakati Mungu alimchagua akawe kiongozi baada ya baba yake Daudi. Na Suleimani, kwa sababu wakati ambapo baba yake Daudi, Biblia inasema ya kwamba alikuwa ameaminika sana katika mambo yote ambayo Bwana alikuwa amekusudia yakaweze kufanyika.
Na tunaona ya kwamba wakati huu ni wakati ambapo sasa naye Mungu alikusudia ya kwamba Suleimani atachukua ushukani wa baba yake Daudi, na ili akaweze kurithi ule ufalme, akaweze kuendeleza ufalme wa baba yake. Na Biblia inasema na inaelezea vizuri jinsi ambavyo Daudi aliandaa Suleimani akakusanya vitu zote. Ukisoma kuanzia mwanzo wa Second Chronicle mpaka mahali ambapo tumesoma, utapata kuona ya kwamba Daudi alifanya kazi sana na ili kumsaidia Suleimani katika ujenzi wa the temple. Na Biblia inasema ya kwamba wakati huu kukawa na maandalizi mazuri na ambayo yalipendeza Mungu, kwa sababu Daudi alikuwa amejitoa zaidi na alikuwa anatamani kujenga hii hekalu la Bwana. Lakini kukawa naye Mungu akamwambia ya kwamba hata kama uko na ule upendo, kwa sababu ya damu ambayo wewe mwenyewe umeimwaga imekuwa mingi, wewe hautanijengea hii hekalu. Na akamwambia ya kwamba ninashukuru kuona ya kwamba uko na hilo wazo ndani ya moyo wako. Lakini akamuhimiza ama akatia Daudi moyo na akamwambia ya kwamba mtoto wako ambaye ni Suleimani ndiye atakayechukua ushukani. Na Biblia inaelezea vizuri jinsi ambavyo sasa mahali ambapo tumesoma Daudi ama Suleimani baada ya kufanya haya mambo yote na kuandaa na kujenga hekalu na ikamalizika, wakati ambapo walikuwa wanafanya consecration ama kutenga yale madhabahu na ili kawe matakatifu ya Mungu, Biblia inasema ya kwamba wakawa wamejiandaa sana na ili yale mambo yakaweze kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile ambavyo kama mtu akiwa na graduation kuna kuanga na ile preparation, thorough preparation. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Daudi ama Suleimani aliweza kufanya. Na Biblia inasema ya kwamba hata akaandaa waimbaji ambao walikuwa wamechaguliwa na baba yake Daudi, na ili wakaweze kuwa wanaongoza katika ibada zile. Biblia inasema ya kwamba wakati Suleimani alimaliza kujenga hekalu na wakati ukafika wa kuteua ama kutia wakfu yale madhabahu, Biblia inasema ya kwamba utukufu wa Mungu ukashuka kwa njia kuu, jinsi ambavyo hata hawakuweza kuendelea na ibada. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kwa sababu watu walifurahia sana. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu kuna watu ambao walikuwa ni wazee, walikuwa wameona jinsi ambavyo ile hekalu ilikuwa imeharibiwa. Biblia inasema ya kwamba wakati waliona utukufu wa madhabahu, mioyo yao ikabodeka sana na wakaanza kumtukuza Mungu, na diposa utukufu wa Mungu ukashuka na kwa njia kuu, hata Suleimani hakuweza kuendelea na ibada. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Na wakati huu napo haya mambo yote ambayo yalikuwa yanaendelea, Suleimani akawa amemaliza kutenga hekalu la Bwana, na akawa na ombi akimalizia, na akasema ya kwamba akawa yani ni kama aliita Mungu na ili wakaweze kusemezana. Bwana Yesu asifiwe. Vile ambavyo huwa tunasema ya kwamba mugetana nigetha mwarĩrĩrie undu mũrabatara kuiguithania. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Suleimani akawa na ule uwezo na akamwambia Mungu, nataka tukubaliane haya mambo, na akawa na ombi ambalo lilikuwa linaguza Mungu sana, na akamwambia ya kwamba wakati hawa watu watakapokuwa wanaingia mahali hapa katika uombezi, hata kama watakuwa wametenda dhambi, Bwana ninakuomba utawasikia. Na akaendelea kutaja mambo mengi ambayo Bwana alikuwa anataka Bwana amfanyie. Lakini jambo ambalo ni la kushangaza ni ya kwamba alipomaliza kujieleza, haleluya, si tumesikia ya kwamba wakati alimaliza sasa katika hiyo chapter 7 verse 11, Biblia inasema wakati alimaliza kuconsecrate madhabahu, Biblia inasema ya kwamba akawa sasa na yale maombi mbele za Bwana, na akaomba maombi ambayo hata saa hii huwa tunayatumia na huwa tunapenda huo mstari wa 14 ya kwamba yeyote atakayeliita jina lako na anyenyekee. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Atarejesha, yani atamrejesha.
Haya mambo yote yalitendeka, lakini nashukuru Mungu kwa sababu kuna kitu moja ambacho Mungu alikuwa anataka. Haya maombi yote ambayo Suleimani alikuwa anayafanya haikuwa na shida na Mungu, na hata haikuwa inamshtua Mungu. Lakini alipomaliza, haleluya, alipomaliza kusema haya yote na kumpatia Mungu majibu yake, maombi yake na ya watu wake, verse 17 tunapata ya kwamba akamwambia ya kwamba lakini wewe, praise the Lord, praise the Lord. Imagine wewe ni kiongozi, umetokea mbele za Bwana, unamulilia kwa njia kuu kwa sababu ya watu ambao unaowaongoza. Bwana anakuambia hiyo nimesikia na nitatenda, lakini anakuja sasa kwako anakuambia lakini wewe. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo sasa tuko. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia ya kwamba wewe utakapoondoka katika njia zangu, kama vile ambavyo baba yako Daudi alikuwa ananifuata kwa uaminifu, utakapoondoka katika njia zangu, mimi mwenyewe nitaondoa agano langu katika maisha yako, na hakuna hata mmoja ambaye atakuja kuelewa ni nini ambacho kinaendelea, kwa sababu kutakuwa na kusemezana. Hii hekalu ambayo uliyoijenga itakuja kusahaulika, kwa sababu Mungu hakuwa anatarajia ya kwamba waweke tumaini lao katika jengo, lakini alikuwa anatumainia ya kwamba wawe ama Suleimani aweke tumaini lake katika Mungu na awe na ushirika mwema na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Na tunaona haya mambo yote yakatendeka na yakaendelea na yakaendelea. Lakini tunapata ya kwamba wakati haya mambo yote yalitendeka, Biblia inasema ya kwamba Suleimani, kwa sababu alikuwa ako na ufahamu ya kwamba hawakuwa wanastahili kuoa wake wa mataifa, yeye mwenyewe akaenda katika Misri ama katika Egypt na akaenenda na kaoa binti ya mfalme. Lakini Biblia inasema ya kwamba kwa sababu ya lile jambo, kwa sababu alikuwa ameoa mke wa mataifa na katika lile taifa walikuwa wanaabudu miungu ya Baali, Biblia inasema ya kwamba akawaabukisha ama akaabukishwa kuabudu miungu ya Baali. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nataka muone jinsi ambavyo Suleimani wakati aliomba hekima ya kuongoza watu wa Mungu, na Bwana akampatia, na hakumpatia tu hekima, lakini akampatia hata uwezo, akampatia na hata na mali. Lakini wakati alipopokea mali akamsahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba wakati aliendelea, ile dhambi ikaendelea ikijiongeza, ikaendelea ikijiongeza, na tunaufahamu ya kwamba akaoa wake wengi sana. Praise the Lord. Lakini ni nini hicho ambacho alifanya? Alikosa kuelewa agano lake na Mungu, ya kwamba wewe utakapoondoka, utakaponiacha, utakapokosa kufuatilia maagano yangu niliyoyaagana na baba yako Daudi, haya na haya yatakuja kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu tunaona ya kwamba hata kama haya yote mambo yalitendeka, tunapata kuona ya kwamba sio tu Suleimani aliweza kuadhibiwa, sio yeye tu ambaye aliweza kupokea ghadhabu ya Mungu, lakini hata wale watu ambao alikuwa anawaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia kuna mahali ambapo tumesoma na ukasikia ya kwamba akaambiwa ya kwamba kuna wakati utafika agano nililoweka na baba yako litaondoka hata kwa wana wa Israeli, kwa sababu wameniacha mimi kama Mungu wao na wameenenda kuabudu miungu ingine ya Baali. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Nimekuja kusema ya kwamba wapendwa, hakuna kitu ambacho kinamstua Mungu. Kile ambacho kimekuzunguka na kile ambacho uko nacho kama mwanadamu, hicho hakistui Mungu. Lakini kile ambacho anatamani ukue nacho ni ushirika wako na yeye. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Imagine Suleimani anamaliza kujenga hekalu. Na Biblia inasema ya kwamba aliweka, yani ilikuwa hii hekalu Ilikuwa imejengwa na vitu za dhamana sana. Lakini Mungu hakuwa anaangalia hizo, alikuwa anatazama moyo, kwa sababu alimwambia Suleimani, utakapo wewe, as for you. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Wakati aliomba hekima ya kuongoza wana wa Israeli, Mungu alimpatia na akawaongoza, lakini ni yeye tu ambaye aliyefanya hawa watu ambao alikuwa anawaongoza wakaweze kuondoka katika njia za Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba kukawa na dhambi ambazo zilitendeka mahali pale, na wakawa wana entertain hata miungu ya Baali, kwa sababu Yerusalemu, katika mji wa Yerusalemu ilikuwa taifa, ama ni Mungu mwenyewe alikuwa amesema ya kwamba Yerusalemu itakuwa taifa teule la Bwana. Lakini katika yale mambo ambayo yalikuwa yanaendelea wakati ule, unapata ya kwamba ikawa inamhusunisha Mungu, na akaona ya kwamba kile ambacho kinaweza kumfanya akawarejeshe karibu ni ya kwamba aweze kunena na individual. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Na mkumbuke ya kwamba nimewapea mfano hapa, na ule mfano ambao nimewapea, hata kama Deacon Amos anaweza sema ya kwamba hataokoka, hakuna haja hata Amos aseme hataendelea kuwa katika wokovu. Bwana asifiwe. Nasema hivi, Amos akisema hataendelea na wokovu, hiyo sababu sio sababu ya kufanya Amos aseme ya kwamba hataendelea na wokovu. Praise the Lord. Kwa sababu wokovu, wakati ambapo Amos aliokoka, sio wakati ule Amos aliokoka. Kweli ama si kweli? Praise the Lord. Nataka muone haja na kusudi la Mungu kwa mwanadamu, kwa sababu ni kusudi la Bwana ya kwamba kila mmoja wetu tukawe na ushirika mwema na yeye. Na wakati ambapo ananena na Suleimani, anamwambia haya na ili azidi kufuatilia kanuni za Bwana, na ili ushirika wake na Mungu ukawe sawa, na ili hata ule utajiri ambao alimpatia akaweze kufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati haya mambo yote ilifanyika, Suleimani alienenda akiondoka katika njia za Mungu. Na mahali ambapo tumesoma katika Jeremiah chapter 9 verse 23, unasikia sasa hukumu ya Mungu inaingia, kwa sababu Suleimani hakufuatilia kanuni za Mungu. Na Jeremiah anatumwa na Mungu kama nabii, na ili awe anawakumbusha upendo wa Mungu kwa wana wa Israeli, akawe anawakumbusha jinsi ambavyo Bwana anawapenda. Lakini tunapata ya kuona ya kwamba wakati haya mambo yote yanafanyika, wao wenyewe walimsahau Mungu, kwa sababu kiongozi wao hakuwa anatembea katika njia ambazo zinastahili. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Na viongozi tulioko mahali hapa, ni vizuri tuelewe jinsi ambavyo Mungu anafanya kazi. Kutakuwa na hukumu kwa watu ambao wewe mwenyewe unawaongoza, ukiwaelekeza katika njia ambayo haistahili. Hata kama wewe ni kiongozi mahali ulipo, ghadhabu ya Mungu itakapokuja, vile ambavyo anadilu na hao members, atadilu pia na wewe. Sina Bwana atusaidie. Praise the Lord. Wapendwa, wakati ambao tuko tunaona vituko ambazo zinaendelea kila siku, kila mchana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio hiyo, sio sababu ya ku withdraw wokovu wetu kwa Bwana. Huu sio wakati wa kusema ya kwamba hatuwezi tukabeba msalaba wa Yesu. Lakini hata kama msalaba uko na gharama yake, huu sio wakati wa kuweka chini. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu Sunday wakati mchungaji alipokuwa anahubiri hapa, na wakati alimaliza na akaita altar call, ukawa kuna watu walikuja kuokoka mahali hapa. Na jambo ambalo lilinifurahisha, sababu wakati tulimaliza mambo yetu yote, kuna mahali tulitembea kama viongozi, na mchungaji alikuwa ametualika tuenende pamoja na yeye. Wakati tulienda kwa jamii moja, tulipata ya kwamba Kati ya wale watu ambao waliokoka hapa walikuwa wasichana wawili wa familia moja. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla tutoke kwa hiyo nyumba, kijana na yeye akaokoka. Praise the Lord. Lakini kuna jambo moja niliwaambia, hata nakumbuka nikiambia vijana ya kwamba hakuna uamuzi ulio wa busara kama mtu kusimama na miguu yake katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezekano umelelewa katika familia ya watu ambao ni Wakristo na ni wapenda Kristo, lakini hujawahi pata nafasi hata moja ya kusimama wewe mwenyewe kusema ya kwamba ninakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Praise the Lord. Huo ndio ushirika ambao naongea kuhusu, ya kwamba Bwana anataka tujisimamishe na miguu yetu. Bwana asifiwe. Mimi huwa naombea watoto wangu ya kwamba hata kama nitakuwa nimeondoka katika hii dunia, wao wenyewe watajisimamisha katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni jukumu letu kama wazazi kupanda na kuombea watoto wetu, na ili waone na watilie dhamana ya wokovu na waone jinsi ambavyo Mungu anafanya kazi. Praise the Lord. Lakini hata kama hili taifa, turejee kwa neno, hata kama hili taifa lilikuwa taifa teule, Biblia inasema ya kwamba wakamwasi Mungu, wakaingia kuabudu miungu ya Baali, wakaingia katika matendo ambayo hayakuwa yanafurahisha Mungu. Lakini naye Bwana akakasirika, akamtuma nabii Jeremiah. Bwana asifiwe. If you read Jeremiah chapter 8, utakuja kuelewa jinsi ambavyo alikuwa ananena. Ama chapter 8 verse 7. Anasema ya kwamba ndege wa angani ambao huwa wako wanatembea, wanaenenda katika misimu, Biblia inasema ya kwamba wao wanaelewa wakati wa kurudi mahali pao. Lakini Mungu anatoa, yani anajiongea, anasema ya kwamba lakini watu wangu hawajui mahitaji yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, wakati unasikia hukumu kama hii inaachiliwa, ni mtu ajipange. Praise the Lord. Ni wewe ujipange as an individual ili uelewe ya kwamba huu sio wakati wa kusema ya kwamba mzazi wangu ameokoka ama baba yangu ameokoka. Ni jukumu lako kusimama na miguu yako, kwa sababu hicho ndicho kinaguza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Imagine tunalinganishwa na ndege wa angani. Analinganisha wana wa Israeli na ndege wa angani, ya kwamba wao wanaelewa wakati wao wa migration. Lakini sisi watu ambao Bwana ametupenda, alituumba na mfano wake, anasema ya kwamba hatumfahamu na hatuelewi kanuni zake. Ni aibu kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kumbuka katika Matthew chapter 16 anapata kuuliza wanafunzi wake, 16 verse 13 to 16. Matthew 16 verse 13 to 16. Unapata kuona ya kwamba wakati haya mambo yote yanatendeka, Kristo mwenyewe akatamani kujua, akawauliza wanafunzi wake. Sikiza hapa. When Jesus came to the region of Caesarea Philippi, he asked his disciples, "Who do people say the Son of Man is?" Tuendelee. They replied, some say John the Baptist, others say Elijah, and still others Jeremiah or one of the prophets. Tuendelee. But what about you? Hey, hallelujah. Kwamia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia anauliza, Yesu mwenyewe anauliza. Watu wanasema mimi ni nani? Wengine wanasema Jeremia, wengine wanasema Elijah, wengine wanasema nabii. Lakini akakuja kwa mtu individual, anauliza wewe, haleluya, unasemanga mimi ni nani? Nashukuru Mungu kwa sababu hata kama Peter aliwatetea, hilo lilikuwa jibu la kila mmoja, ama jibu la kila mmoja kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo hatari ambayo tuko ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Mungu hataki tumjue kama Mungu wa Elijah. Hataki tumjue kama Mungu wa Elisha. Anataka tumjue kama Mungu is an individual. Ushirika wako na Mungu uko aje? Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wewe ungeulizwa siku ya leo, ungejibu aje? Tunaona hekima ambayo ilikuwa na Peter, lakini watu huwa wanasema ya kwamba Peter alikuwa na kiberebere. Ni sawa tu, lakini ni kwa sababu alielewa. Bwana asifiwe. Wakati ambao alikuwa ndani yake, lile jibu lilikuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Ni wakati mwingi tunajipata mahali ambapo tunasikia ya kwamba hatuko sawa, yani hauko comfortable. Wakati unaingia katikati ya watu, hata hautaki waseme ya kwamba wewe umeokoka, ama tu usimame uobeshe kwa sababu ya aibu ya msalaba. Bwana anatukemea na anatuambia huo sio wakati wa kuona aibu ya msalaba, ni wakati wetu wa kubeba msalaba wetu na ili tufikishe mahali ambapo Bwana anastahili. Bwana Yesu asifiwe. Ushirika wako na Mungu uko kiasi gani? Ushirika wako na Mungu, wengine wakimkana Mungu. Praise the Lord. Nakumbuka wimbo mmoja ambao ni wa lugha ya mama yangu. Haleluya. Sababu nilipata huo wimbo ukiendelea. Ati wiyurie nama, ati wimenyerere ndugakorwo ni kuga ugaga ndeto na miromo. Praise the Lord. No ngoro-inĩ kũihũire waganu. No agacoka agathiĩ na mbere mũini akauga atĩrĩrĩ, wĩyũrie kana ũguo nĩguo Roho Mũtheru agũtaraga. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Wapendwa, hili jina wokovu tumeitia aibu mara nyingi sana, sababu tu ya kuzoea kusema nimeokoka. Umelelewa katika familia ambayo inamcha Mungu, lakini hauna dhamana ya huo msalaba. May the Lord help us. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ya kwamba Waisraeli kwa sababu ya kumzoea Mungu, Biblia inasema ya kwamba wakatenda dhambi, wakaachilia neno, wakaachilia Mungu, wakamuacha, wakaanza kuabudu miungu mingine ya Baali. Lakini tunaona mtu mmoja ambaye aliaminika. Biblia inasema ya kwamba Jeremiah wakati aliitwa, ukisoma katika chapter 1 ya Jeremiah mpaka chapter number 9 mahali ambapo tumefika, ama yote, utapata kuelewa ya kwamba Mungu alikuwa mwaminifu kwa Jeremiah such that wafalme wote ambao walikuja ama walikuwa chini yake, hata kama yeye mwenyewe wakati mwingine walikuwa wanamuogofia kwa sababu ya kumuinukia, Biblia inasema ya kwamba yeye mwenyewe Mungu alimuweka, akaona wafalme mwingine anaitwa Josiah ambaye alikuwa mfalme mdogo sana katika ufalme wake. Alianza akiwa na miaka 8. Biblia inasema ya kwamba akaleta revival, uvuvio ambao katika yale mambo ambayo yalikuwa yamefanyika mahali pale, kwa sababu hata dhabihu ama hekalu ya Mungu ilikuwa imenajisiwa. Tunaona huyu mfalme wakati alikuja akaleta transformation, na wakati ambapo ilikuja wakati wake wa kuondoka, kukawa na mtoto wake ambaye pia alichukua ushukani, Joakim. Biblia inasema ya kwamba akawa mfalme ambaye alitenda dhambi sana, naye Mungu hakufurahishwa na yale matendo ambayo alifanya, akamuondoa, akaleta mfalme mwingine, na yeye pia akanenda katika mambo ambayo hayakumfurahisha Mungu, akaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hawa wafalme watano waliohudumu chini ya Jeremiah, Biblia inasema ya kwamba hata kama walikuwa wanamuweka uoga ya kwamba asinene kusudi la Bwana, Jeremiah alizidi kuwa mwaminifu katika ule mwito ambao Bwana alimuita. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, katika safari ya wokovu kuna changamoto nyingi sana.
Lakini ni katika uamuzi wako, ule uamuzi wakati ulipiga magoti yako na ukasema ya kwamba ninataka kuokoka, hayo maagano ambayo uliyaweka mbele za Bwana ni vizuri yawe yanakukumbusha agano lako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu tuliomba, tulipiga magoti tukilia. Wengi wetu hata hatukujua tukifika kwa madhabahu wakati tulisikia sauti ya Mungu, lakini kwa sababu ya kuzoea na jinsi ambavyo dunia inatembea, tumeachilia wokovu na tumeutia aibu. Sina Bwana atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Nikubalieni niseme mambo matatu ambayo Mungu aliona ikiwa dhihaki, ambalo lilikuwa yani hawa watu wana wa Israeli walikuwa wanafanya. Na wakati walikuwa wanafanya haya mambo yote, Biblia inasema ya kwamba hata kama kulikuwa na huyu nabii, hata kama angenena, hawakuwa wanasikia. Hawakuwa wanasikia. Kwa nini? Kama mwimbaji alisema ya kwamba sisi ni watu wa shingo gumu, hatufai mbele zako, lakini tunakuomba uturehemu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi huwa tunasahau tumeokoka? Unajipata tu umeingia mahali, lakini unakuja kugutuka after kukaa kama dakika 10 ama 5 ya kwamba umeokoka. Dhamiri zetu zimekufa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataki tukae kiholela. Na kama wewe ni Mkristo, wakati ambao tuko ni wakati ambao unafaa kujiandaa sana, sababu watu wanaenda. Biblia inasema katika Isaia 57, kisoma mstari wa kwanza, inasema ya kwamba watu ambao ni watakatifu ama watu ambao ni wazuri ni kuenda tu wanaenda. Lakini Biblia inasema ya kwamba ni Mungu huwa anawaondoa ili kusije jambo ambalo litawafutia kurudi nyuma. Je, inaweza kuwa ni wewe ambaye Mungu ataondoa usione ghadhabu ambayo atakayoachilia? Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Biblia inasema the righteous perish and no one ponders it in his heart. The men are taken away and no one understand that. The righteous are taken away to be spared from evil. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Tunasikia tu watu wanaenda, lakini ukisikia kuhusu huyo mtu unajua ya kwamba ule ushirika ambao walikuwa nao na Mungu, Mungu anajua huyu akikaa kaa hapa kukuje mambo anaweza nikana. Hallelujah. Praise the Lord. Andũ a Ngai, kaba Mwathani angĩtweheria tũtigakorwo nĩ maũndũ marĩa mangĩtũma twage gũkona ũthamaki. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Tunaona kama tu ni kawaida tu, mambo yanatendeka na tunaona tu ni kawaida. Lakini yule ambaye ako na sikio na yule ambaye ako na macho, huu ndio wakati tunafaa kukuwa spiritual alert, sababu mambo ambayo yanatendeka katika hata taifa letu saa hii, tuko wakati wa judgment. Praise the Lord. Sisi tunaona tu serikali inaendelea tu, lakini haiko sawa. Praise the Lord. So many things that God have confirmed about our nation. Ameconfirm mambo mengi kuhusu taifa letu, lakini tunaona tu kama ni mambo ya kawaida. Tunasema we unasikia huyo mwingine anasema kuko na amani, huyo mwingine anasema kuko na amani, na wewe unasema pia kuko na amani. Hakuna amani. Bwana asifiwe. Tunaitwa katika uombezi, tuombee jamii zetu na familia zetu, tuombee taifa letu kwa sababu ya mwaka ujao. Lakini watu wanaona kama tu ni msaha. Wanasema wale ambao wanaombanga waombe. Wapendwa, kama kutatokea vita, hata wewe hautakuwa on the safe side. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani huyo ambaye ako na hekima? Ndivyo neno linauliza ya kwamba aweze kufafanua haya mambo. Praise the Lord. If you read in chapter 9 verse 12, utakuja kuona ya kwamba kuna maswali ambayo huyu nabii anauliza Ya kwamba ni nani ambaye ako na hekima akaweze kutueleza haya mambo. Lakini Biblia inasema ya kwamba lakini ni yule ambaye anaelewa jinsi ambavyo Mungu anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Wapendwa, utakaposikia tunaitwa tuombee taifa, omba, wacha mzaha. Wakati unasikia tunaitwa tuombee jamii, ombea jamii yako. Saa hii kuna watu wanastuka wakikumbuka 2027, 20, 207. Praise the Lord. Yaani mtu anafikiria, naona ya kwamba kuko na uchaguzi unakuja, nikikumbuka mahali nilikuwa, moyo wake unainama. Lakini sisi tu tunaona tu ni kama kawaida tu. Bwana tusaidie. Huu ndio wakati wa kumtafuta Mungu na kuwa na ushirika mwema na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Mambo ambayo yalifanya Mungu akatoe hukumu ni hii. Nimesoma katika Jeremiah chapter 9 verse 23. Jambo la kwanza, Biblia inasema ya kwamba it was because of pride. Pride. Anasema, this is what the Lord says. Let not the wise man boast of his wisdom, or the strong man boast of his strength, or the rich man boast of his riches. Hallelujah. Praise the Lord. Jeremiah alikuwa na wakati mgumu sana kuelezea mambo ambayo Mungu alikuwa amemtuma. Hakuna kitu ambacho kilikuwa kinamstua sana, kwa sababu wakati ambapo Suleimani Mungu aliweza kumbariki, wakati hawa viongozi wengine kings ama wafalme ambao Mungu aliwainua katika uongozi, kile ambacho walikuwa wanajifuna nacho ni utajiri. Kile ambacho walijifuna nacho ni hekima, kwa sababu mtu kama Suleimani alikuwa na hekima ya juu sana, kwa sababu hata watu kutoka katika mataifa mengine walikuwa wanakuja kuona na kuona jinsi ambavyo huyu mtu ambaye ako na hekima, jinsi ambavyo Bwana alikuwa anamuongoza na alivyokuwa anaongoza taifa. Lakini Biblia inasema ya kwamba hii peke yake ikawa yani haimfurahishi Mungu, kwa sababu alipoona Suleimani kile ambacho kimemfanya akaweze kujifuna ni kile ambacho amekiachilia mikononi mwake, na akawa na maswali mengi, na akamtuma Jeremiah na ili akaweze kuenenda na kuambia ya kwamba yule ambaye ako na hekima asijifune kwa sababu ya hekima yake. Praise the Lord. Na akawakumbusha, alikuwa anatumwa awakumbushe ya kwamba mimi ni Mungu ambaye that exercises kindness, righteousness and justice. Praise the Lord. Kwa sababu katika haya mambo yote unapata ya kwamba hawa wafalme wakawa wanajiinua sana. Soma katika Psalms 49 verse 6 to 9, unapata ya kwamba ni alikuwa ananena na watu ambao walikuwa wakuu sana. Anawaambia ya kwamba na msiwe those who trust in their wealth and boast of their great riches. Tuendelee. No man can redeem their life or another or give to God a lump sum for him. The lump sum a life is costly. Hallelujah. No payment is ever enough. Hallelujah. That he should live and forever and not see decay. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaposikia maneno kama yale yanatajwa, ni dhihirisho ya kwamba kuna uwezekano wakati ambapo wewe mwenyewe unaweza jievaluate na uone kile ambacho uko nacho, ni rahisi sana kujifuna. Praise the Lord. Praise the Lord. Lakini nilisema hivi, kumbuka Suleimani alikuwa na hekima sana. Anajenga hekalu na anairebesha kwa silver and gold, lakini Mungu hakuwa anaona hicho. Lakini after kufanya hayo yote akamsahau Mungu, Akajawa na kiburi. Sorry. Pia hawa wafalme wengine pia wakiinuliwa wanatenda dhambi, wanajiinua. Ndiposa unaona Mungu akisema ya kwamba msikubali ya kwamba hata kama wewe uko na utajiri, hata kama wewe uko na hekima, usijifune kwa sababu ya hayo mambo. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa na swali na nikawa ninajiuliza hata wakati ambao tuko saa hii, wewe huwa unavutia watu kwa nini? Ni utajiri? Ni ushirika wako na Mungu? Ni vile ambavyo wewe ni maskini? Ni vile ambavyo wewe uko na hekima? Usinijibu. Praise the Lord. Lakini haya mambo yote ukiangalia mambo ambayo yamekuzunguka, kuna uwezekano tunaweza fika mahali kama hapa. Hawa wafalme walifika, wakawa wanajifuna, wakawa wanajiinua, lakini wakakosa kuona dhamana ambayo Mungu alikuwa amewapatia. Praise the Lord. Praise the Lord. Jeremiah chapter 9 verse 23. Pia unapata ya kwamba kuna mfalme ama kuna mambo mengine ambayo yanaendelea na watu wanakumbushwa, na it is the same pride ambayo anataja ya kwamba kusiwe hata mmoja atakayejifuna na mambo ama na ule utajiri, ama ujifune kwa sababu uko na hekima ama wewe umeelefuka. Usijifune kwa sababu ya hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo tumesikia tuko na taji nyingi ama crowns, wakati ambapo unasikia unaitwa jina fulani, wakati mwingine inakuanga rahisi sana kujifuna. Haleluya. Inakuanga rahisi sana sababu pride, ukiona mahali ambapo pride iko ujue kushuka inakuanga kwa haraka sana. Praise the Lord. Praise the Lord. Imagine hii kazi yote Suleimani alifanya, lakini wakati ambapo kunatolewa hukumu ya watu ambao wako na kiburi, anahesabika akiwa mmoja. May the Lord help us. May the Lord help us. Tumejifuna sana. Na wakati ambapo huyu mtu anajifuna, wacha usikie vile ambavyo watu huwa wanasema katika Ecclesiastes chapter number 9 verse 11. Hii ndio hata itatuguza sana. Hallelujah. Nasema, I have seen something else under the sun. The race is not to the swift, or the battle to the strong, nor does food come to the wise, or wealth to the brilliant, or favor to the land. But the time and chance happen to them all. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio huwa inatufanya tujifune ya kwamba tumepatiwa wakati mmoja na Mungu. Praise the Lord. Wa kufanya kazi, masaa ambayo unaamuka unaenenda kufanya kazi, tunapatiwa tu masaa mamoja tu, lisali moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni leo ni Sunday, kila mahali ni Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yale mambo ambayo yanatendeka siku ya leo sio vile ambavyo tunafikiria saa hii. Kuna uwezekano tuko church, lakini kuna watu ambao wako mahali pengine wako na vituko zao. Kweli ama si kweli? Praise the Lord. Lakini unapotazama haya mambo yote, hiyo ndio inatupelekea wakati ambapo umeona, umeenenda na umepata na mambo ambayo unaweza jifuna nayo, unaona kana kwamba hamkuwa mmepatiwa wakati mmoja na yule ambaye hana. Praise the Lord. Na hiyo inakupelekea kujifuna. May the Lord help us. Bwana atusaidie. Ni mara ngapi tumesema ya kwamba wale ambao ama tumeachilia kazi ya Mungu kwa sababu tunasema ya kwamba mimi that have not been involved. Haya yote yanafanyika wakati unasikia ya kwamba kila mtu amepatiwa wakati. Vile ambavyo mtu saa hii anatafuta chakula ya kukula saa hii mahali alipo, hiyo tu wakati ndio hata wewe uko nao katika macho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vile wewe Ni vile wewe umepata kuelewa ya kwamba unafaa kukua mahali ambapo panastahili. Na hiyo sio sababu ya kujifanya ujifune. Lakini haya mambo yote tunakumbushwa ili tuweze kuelewa yale mambo ambayo huwa yanatutoa katika njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kujiinua kunatuondoa katika ushirika na Mungu. Wakati tunadhamini mali zetu, wakati tunadhamini kile ambacho kimetuzunguka, wakati tumedhamini zile taji ambazo Bwana ametupatia, wapendwa, zinatuweka mbali na ushirika na Mungu. Sina Bwana atusaidie. Praise the Lord. Soma katika Ezekiel chapter 3 verse 7. Pia utakuja kuelewa kuna huyu mtu mmoja Biblia inaongea kumhusu katika taifa moja. Kwa sababu ya yale mambo ambayo yalikuwa yamemzunguka, anajiinua mpaka anajiita Mungu, anachukua nafasi ya Mungu, anajiinua. Kumbuka Herode, kile ambacho kilimfanya afe, kwa sababu alijisifu na akaona ya kwamba yeye ndiye Mungu, ati akinena watu watasikia. Wapendwa, Mungu anatukemea hata kama ametubariki. Wapendwa, tusijifune. Hata kama Mungu amekubarikia na hekima, usijifune. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Niingie kwa point number 2 ambayo itatuelekeza kuelewa ya kwamba hiyo chance ambayo Mungu anasema ametupatia ni kwa sababu anatupenda. Praise the Lord. The second thing is kindness. Read verse number 24 in Jeremiah chapter 24. Sorry, chapter 9. Hallelujah. 24. Verse number, sorry, Jeremiah chapter 9 verse 24. Anasema mambo kadhaa. But let him who boasts about this, that he understand and knows me, that I am the Lord who exercise kindness. Hallelujah. Nataka uangalie jirani yako mwambie ni ũtugi wa Ngai nĩguo gũkinyĩtie haha. Ona kĩu wĩgwatĩire ũmũthĩ nĩ ũtugi wa Ngai. Praise the Lord. Hallelujah. Wapendwa, unapofikiria kuhusu huu ukarimu wa Mungu inakufanya unyenyekee sana. Praise the Lord. Anamwambia Suleimani, haya, imagine Suleimani anaomba hekima, lakini Mungu anampatia mpaka utajiri. Si ni ukarimu wa Mungu? Praise the Lord. Psalms 145. Psalms 145, 7, 15 to 17. Unapata ya kwamba kuna mambo ambayo Daudi anakumbuka. Anasema ya kwamba the eyes of all look to you and you give them their food at the proper time. Aha, tuendelee. You open your hand and satisfy the desires of every living thing. Hiyo inaguza moyo. Hallelujah. Tuendelee. Imefika mwisho. Sawa. Unasikia ya kwamba macho ya Mungu, yani macho ya mwanadamu ama kila kiumbe ambacho kiko katika ulimwengu kinamtazamia nani? Mungu peke yake. Praise the Lord. Na jambo ambalo linanitia moyo sana ni kwa sababu Biblia inaelezea jinsi ambavyo Mungu anafungua mkono wake hivi, anapea chakula kilicho katika ulimwengu na pia anakipea maji. Wapendwa, si huo ni upendo wa Mungu? Praise the Lord. So haya mambo yote ambayo yanafanya tukaweze kujiinua, Mungu anatukumbusha ya kwamba ni ukarimu wake ametukarimia. Na hatuna sababu ya kujifuna, kwa sababu haya mambo yote ambayo Bwana ameachilia mikononi mwetu, ameiachilia na ili tukaweze kutoa sauti ya kumtukuza kama Mungu ambaye ako na uwezo. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Niko na uhakika kila mmoja wetu tuko na testimonies. Yes, jinsi ambavyo Bwana ametutendea. Lakini hata kama haya yote yametendeka, tunaambiwa ya kwamba ni kwa sababu ya kuletea Mungu utukufu. Praise the Lord.
If you read hiyo verse ambayo iko hapo chini ya 18, anasema ya kwamba kwa sababu Mungu hupea kile ambacho alikiumba kwa sababu ya upendo wake. Bwana Yesu asifiwe. Imagine hii hukumu yote ilikuwa inatolewa ili Mungu akaweze kuwakumbusha ya kwamba mali zote ambazo walikuwa nazo ni Mungu alikuwa amewapatia. Kama ni biashara unafanya hata saa hii, jua ya kwamba ni Mungu amekukarimia hiyo neema. Mahali popote uko, kama umebarikiwa na hekima, jua ya kwamba ni ukarimu wa Mungu ambao umekufikia. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa tunakumbushwa sio wakati wetu wa kujifuna. Bwana na tusaidie. Bwana na tusaidie. Psalms 145 verse 7. Pia kuna kitu ambacho inasema. Psalms 145 verse 7. Amen. They will celebrate abundant goodness and joyful sing of your righteousness. Hallelujah. Praise the Lord. Unasikia kile ambacho kinafanya tukaweze kukuwa na celebration ni hiyo goodness ambayo Mungu ameachilia, ndio inatufanya tukuwe na furaha kwa sababu ya utakatifu wake. Praise the Lord. Kumbuka anakumbusha wana wa Israeli katika Deuteronomy chapter 8. The whole of that chapter anawakumbusha ya kwamba kwa sababu nitawapeleka katika mji wa ahadi, mjue ya kwamba hata kama mtajenga, hata kama mtafanya mambo, mtakuwa na mambo mengi, msikuje mkamsahau Mungu wenu. Praise the Lord. Kwa sababu dhamana ama kilicho kusudi la Mungu kuliteua taifa la Israeli ni jambo tu moja, ya kwamba wasimsahau Mungu. Bwana asifiwe. Miujiza ambayo ilitendeka katika Misri ilikuwa kama kumbukumbu kwa wana wa Israeli, wawe wanakumbuka matendo ya Mungu na jinsi ambavyo Mungu ni mwaminifu, na ili wasiweze kuondoka katika njia za Mungu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Zile miujiza ambazo Bwana amekutendea ni kumbukumbu, na ili unapokumbuka hayo mambo unarudi kwa Mungu na kumwambia Bwana ni asante. Praise the Lord. Lakini roho ya kiburi haitakikani mahali. May the Lord help us. Psalms 104. Psalms 104 verse 27 and 28. Kwa haraka. Amen. These all look to you. Give them their food at the proper time. When you give it to them, they gather it up. When you open your hand, note that they are satisfied with good things. Hiyo yote ni kusudi la Mungu. Anatukumbusha wakati tu amefungua mkono wake. Imagine hata saa hii Mungu tu aamue kuachilia mvua, hataachilia kwa watakatifu peke yake, ataachilia dunia yote, kwa sababu katika mipango ya Mungu anadhamini kile ambacho alikiumba. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa unaona anakaa akiturejesha turejee kwake, na ili tukaweze kuona utukufu wake. Praise the Lord. Ni nani huyo ambaye ako na hekima? Hata saa hii tunateta kwa sababu ya taifa, viongozi wetu wale ambao tumewachagua, hata wao wenyewe wanateta ya kwamba pesa haijaachiliwa ya kufanya project ambazo wanatamani kuzifanya. Kwa nini? Sababu hawana ule uwezo ambao wanaostahili kuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Tunakaa kila saa tukililia viongozi wetu wakuje, wamekaa juu sana, wakuje chini watusikize, lakini hakuna hata mmoja ambaye anakuja. Lakini hata wenye wanakuja, wanakuja hawana genuine heart. They are not genuine in their heart. Bwana asifiwe. Sababu wanakuja unipe nikupe. Praise the Lord. Lakini Mungu hafanyi vile.
Wakati ambapo anaachilia his goodness, ukarimu wake anaachilia kwa kila kiumbe aliumba. Bwana Yesu asifiwe. Na majivuno inatoka wapi? Majivuno inatoka wapi? Sina Bwana atusaidie. Isaiah 63 verse 7. Haya mambo yanatendeka na ili tuzidi kuona ukarimu wa Mungu ule ambao ameuachilia katika maisha yetu, na ili tusiwe na hata nafasi hata moja ya kujivuna, lakini tunapokumbuka yale mambo ambayo yanatendeka tunamuinua Mungu. Anasema, I will tell of the kindness of the Lord, the deeds for which he is to be praised, according to all the Lord has done for us. Yes, the many good things he has done for the house of Israel, according to his compassion and many kindness. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mchungaji akitukumbusha about the redemption, the redeemed of the Lord. Hiyo ndio ilikuwa ibada ya Sunday, na tulikuwa tunakumbushwa na tukawa tunaambiwa ya kwamba katika ile njia wale ambao ni watenda dhambi hawatapitia ile njia, na tukaambiwa ya kwamba hata wanyama ambao tunawafahamu sana kama lion hawatakuwa katika ile njia, kwa sababu ile njia itakuwa ya wale ambao ni watakatifu. Unaposoma hili neno utakuja kuelewa ya kwamba ni wakati ambapo Mungu alikusudia kuwarejesha wana wa Israeli, na anawaambia haya mambo ili waelewe ya kwamba ako na upendo mwingi na wao na atakuja kuwakomboa katika yale mambo walikuwa ndani yake. Na haya mambo yote Wanaisraeli walikuwa wametekwa nyara na Nebukadneza kwa sababu walimuasi Mungu, na naye Mungu akawaachilia katika ule ufalme. Na nakumbuka pia neno linasema ya kwamba Mungu akamuinua Nebukadneza like his servant to judge Israel, to judge the tribe of Judah. Kwa nini? Kwa sababu walimuasi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Wapendwa, mambo ambayo yanatendeka ni vizuri tuelewe tuko wakati ambao ni wa hukumu, na kama hatutaelewa kuna mambo hayataenda sawa. Bwana na atusaidie. Praise the Lord. Jambo la mwisho nimesema kiburi, na jambo la pili nikasema ya kwamba kindness, na jambo la mwisho it is justice. Mungu analeta hukumu yake, na analeta hukumu yake kwa sababu ya mambo matatu. Neglect of the law. If you read in verse 9, chapter 9, sorry, Jeremiah chapter 9 verse 13. Sorry. Jeremiah chapter 9 verse 13. Jeremiah chapter 9 verse 13. Tupewe kwa haraka. The Lord said, it is because they have forsaken my law, which I set before them. They have not obeyed me or followed my law. Bwana asifiwe. Imagine Mungu anaachilia ghadhabu yake kwa sababu walipewa neno na wakapewa mambo ambayo yangewaongoza, na ili kusiwe hata mmoja atakayeondoka katika kanuni za Mungu. Lakini kwa sababu ya negligence ya viongozi wakati ule, Biblia inasema ukiisoma the whole kuanzia Jeremiah chapter 1 mpaka chapter 9 mahali ambapo tumesoma, utakuja kuelewa ya kwamba hata the priest ambao walikuwa wanafaa kuongoza, Biblia inaelezea vizuri ya kwamba walikuwa wanaambia watu, they were prophesying mambo ambayo hayakuwa yanastahili. Na ndiposa mnaona hii judgment inatolewa na Mungu, kwa sababu kile ambacho Mungu alikusudia, akikupatia agano, wewe kazi yako ni kuendeleza. Bwana Yesu asifiwe.
The Ten Commandments ambazo ziliachiliwa wakati wa Musa, hizo hata leo ndizo zinatuongoza wapendwa. Lakini unaposikia neno ambalo linakumbushwa, pia nataka usome katika Leviticus chapter 26 verse 14 to 33. Ukisoma utakuja kuelewa ya kwamba there were those laws that God had given. Na wakati ambapo alipeana hasikufuatwa. Kwa sababu ya nini? Kukawa na manabii wa uongo ambao walichochea watu katika dhambi. Wanawaambia ya kwamba kuko na amani, lakini wanasema hakuna amani. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ambalo lilifanya kukawe na judgment, disobedient. If you read in verse 9, the same verse 13, hiyo ya Jeremiah. Hallelujah. Na pia utakaposoma katika Deuteronomy chapter 28:15 utapata kuelewa. Nasikia vile anasema chapter 9 verse 13. Sorry, verse 9, chapter 9 verse 13. Yeah, asante. Anasema, the Lord said, it is because they have forsaken my law, which I set before them. They have not obeyed me or followed my law. Bwana asifiwe. Anawapatia kanuni za kufuatwa, lakini kwa sababu ya wao kutokuwa obedient, hawakutilia yale mambo ambayo Mungu aliachilia, hawakuona ni ya dhamana kuyaachilia, yani hawakuona ni ya dhamana kuyafuata, wakakosa kuwa obedient. Wapendwa, nimekuwa nikisema ya kwamba hata wale ambao tulikuwa na wao asubuhi, nikawakumbusha ya kwamba tuliitwa msimu wa uombezi wa siku 3. Na wakati tuliitwa katika uombezi, tukaambiwa ya kwamba ni nafasi ya kila mmoja wetu ajiombee na atubu as an individual. Hata kama kuna watu walijitokeza, wale ambao walisikia sauti ya vile ambavyo Mungu alikusudia, Mungu tu anaendelea kudilu na kazi, anaendelea kudilu na wao. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona Biblia inasema ya kwamba, hata anasema ya kwamba, nilikuwa nasoma hili neno nikasikia ya kwamba wakati ambapo Mungu alipatwa na ule uchungu, akasema ya kwamba yani hata mifupa ya wale watu ataiondoa, ataitoa kwa kaburi, aianike, yani atoe uchi wa lile taifa la Israeli, na ili kuwe watu wawe wanaulizana, kwani ni nini hicho ambacho hawa watu walifanya? Kwani walimuasi Mungu kwa kiasi gani mpaka analeta aibu katika maisha yao? Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Wakati unaposikia Mungu anasema unifuate with obedient, it is good to obey. Kwa sababu haujui ni nini hicho ambacho kitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Na tukawa na tunaambiwa ya kwamba kila mtu ajiombee kwa njia zake. Praise the Lord. Je, wewe uliomba? Na kulitangazwa tu katika haya madhabahu. So if anything happens, haukusema haukusikia. Sababu Mungu anakuja kusafisha kanisa lake na anazidi kuliandaa. Sijui ni level hiyo gani Mungu anataka kutupeleka kama kanisa, lakini ujue kama hauko tayari na kama hauko na ushirika mwema na Mungu, ni wakati wako wa kujiandaa as an individual. May the Lord help us. Na jambo la tatu ambalo lilifanya Mungu akaweze kuleta hukumu, it is because of their rebellion. Their rebellion. They were rebellious. Verse 14, hiyo ya chapter 9 ya Jeremiah. Verse 14. Hallelujah. Instead, they have followed the stubbornness of their heart. They have followed Baals and their fathers, as their fathers Taught them. Hallelujah. Wapendwa, wakati mwingine huwa tunaona kuwa rebellion ama kuwa yani wakatili, sijui kama hilo ndilo jina ambalo linastahili. Rĩrĩa rĩothe twarega gwathĩka, kuna mambo ambayo huwa yanatufuata, kwa sababu wakati Mungu amepeana agano, na ninakumbuka na huwa tunasikia ya kwamba katika taifa letu is a nation that will bring revival. Na wakati ambapo unasikia kuko na revival, hata saa hii vile ambavyo Mungu anadiru nasi kama wana Kenya, hivyo ndivyo anadiru na kiongozi wetu president. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama kiongozi amekosa kufuata njia za Mungu na alikuwa amemwambia nitakufuata. Mnakumbuka tukisomewa Isaia ni 45. Praise the Lord. Wakati walipiga magoti yao chini, sisi hatujui walisema waliagana nini na Mungu. Lakini kwa sababu ya hiyo, yale mambo ambayo tunapitia, tunasikia kelele katika taifa letu. Wapendwa, msiulize inatoka wapi, ni huko, na diposa tunafikiwa hata sisi, kwa sababu mambo hayako sawa. Kuna kitu, kuna connection imeondoka mahali. Sina Bwana atusaidie. Praise the Lord. Wapendwa, unaposikia Mungu anasema ya kwamba tunamuacha, tunaenda kuabudu miungu mingine, ni ukweli. Kwa sababu tunadhamini mambo yetu, tunaenda kuabudu hiyo mambo, tunaifanya kama Mungu. Na ninakumbuka mchungaji akituambia ya kwamba where your heart is, mahali pale ndio utajiri wako huko. Bwana Yesu asifiwe. Na pia ni neno linasema. So wapendwa, haya mambo ambayo yanatufanya tukaondoke na tunakosa kudhamini Mungu kama Mungu, haya mambo ndiyo tunanenewa kuyahusu, na ili tukaweze kuelewa ya kwamba ni wakati wetu wa kumrejea Mungu. Kama kuna kitu umekuwa ukiabudu, umeiweka, yani umeweka Mungu kando, anakuambia uiachilie sasa, urejee katika ushirika na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezekano ni wewe Mungu ananena na wewe kwa njia yoyote ile. Umekuwa ukifikiria na unaona kana kwamba wokovu hauna dhamana. Umekuwa tu ukisema tu kwa maneno. Hata wakati ambapo unasikia watu wanaenda mahali, hautaki kutaja ya kwamba umeokoka, sababu unaona aibu. Kuna uwezekano ni wewe umejifuna, umejiinua na kile ambacho Bwana amekupatia, umekosa kuona jinsi ambavyo Bwana anahitaji upelekane na yeye. Yaani hakuna hata mahali ambapo unaona the goodness of the Lord. Yaani unafika mahali umekuwa sasa rebellious. Yaani hauoni kama Mungu ana exist, kwa sababu unaona ni hekima, unaona ya kwamba ni utajiri. Wapendwa, Biblia inasema hata ukisoma kuna ingine unaweza soma translation ingine usikie ya kwamba wale ambao wako na that beauty, the physical beauty, Biblia inasema ya kwamba hata wao wasijifune for their natural beauty. Kuna uwezekano haya mambo ndio tumeyatilia kipao mbele, tumemuondoa Mungu, tumeondoa ushirika wetu na Mungu, na akitutazama anatoa hukumu ambayo ni kali kwetu. Wapendwa, ni wakati wa kumrejea Bwana. Ni wakati wa kumrejea Bwana. Nataka tusimame na miguu yetu, tumrejee Bwana. Kama wewe ni kiburi ambayo imekuongoza, ni wakati wa kutubu na umwambie Bwana akusaidie ili upate kuelewa the goodness of the Lord. Na mahali ambapo umejifuna na umetembea kwa sababu ya kumuasi Mungu, kuachilia Mungu, mwambie Bwana akusaidie.
May the Lord help us. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mũini ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ũkerira? Akiuga aca, ndikerira nĩ tondũ nĩ niĩ mwene ndetwarire. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Ni wewe ulijileta katika wokovu. Bwana atusaidie.